Karibia ndani Elda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuweze kufanya ombi pamoja kwa ajili ya mzazi wa Elder Chris. Amekuwa mgonjwa na sasa hivi wengine wako mbio kwa ajili ya kuweza kumfikisha hospitali ashughulikiwe. Na asubuhi tulikuwa tumeagana ya kwamba alikuwa anaenda huko na ilikuwa tuweze kufanya maombi pamoja. Yuko hapa na tusimame sote kama kanisa ili ya kwamba tuweze kumkumbuka mama yetu na kwa wengine nyanya yetu kwa ajili ya maombi. Tunaomba. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya pekee umetupatia kuliita jina lako tena masaa ya mchana. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya pekee ambayo umetupatia. Tunakushukuru kwa ajili ya familia ya Elda Mwambi, kwa kuwa wameona ni vyema ya kwamba jina lako liweze kuitwa kupitia kwa hali ngumu ya ugonjwa mama anapitia. Kristo anapokuwa pale hospitali, anaposhughulikiwa na wauguzi, hebu Mungu kaweze kuwa pamoja na wao. Tupatie nguvu kama kanisa na pia upatie nguvu familia ya Elda ili ya kwamba waweze kushughulika na kufanya kazi yako huku wakimhudumia mama kwa njia ya kipekee. Wapatie nguvu ya kuweza kustahimili yote na zaidi ya yote waendelee kukutegemea wanaposubiri uponyaji. Mungu kaweze kuwa pamoja nasi kwa njia ya kipekee, na ombi hili pamoja na wengine wanaoomba kwa ajili ya afya ya mama, Mungu uweze kuwa pamoja naye. Sio yeye tu, na hata mzee pia tunaweka mkononi mwako. Mungu endelea kuwa pamoja naye pia, na zaidi ya yote wapatie nguvu ya kuweza kusimama na kuweza kuendelea kukutegemea wewe. Uwe pamoja nasi na familia hii pia, ni kwa Yesu tunaomba na kuamini. Asante. Babake Blessings na babake Hazael, mtamwona Elder David kwa ajili ya certificate za watoto wenu baada ya ibada. Asante. Nataka tuweze kuingia katika ibada ya siku ya leo ili ya kwamba tuweze kusikia Roho wa Mungu anataka kuzungumza nasi kuhusu jambo gani. Yako mambo ambayo katika maisha ni ya hiari mtu kuweza kufanya, lakini mara nyingi Mungu ameona vizuri ya wewe anaweza kutukumbusha katika kila wakati tunapoendelea katika maisha haya. Kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu wa kusahau, Mungu ameona ni vyema aweze kutukumbusha ili ya kwamba tuweze kutekeleza jukumu letu sisi kama Wakristo, sisi kama Waisraeli wa Roho, sisi kama washiriki wa kanisa ya Kilifi Central. Bwana Yesu asifiwe. Takwimu kulingana na maandiko zinaonyesha katika shukrani, katika watu 10 mmoja ndio kumbuka kurudi kusema asante. Na iko katika maandiko ya kwamba Yesu alipowaponya wale wa ukoma 10, mmoja alirudi akaenda akashukuru. Sio kwa kuwa alikuwa yuko na pesa akaenda kupeana, au Yesu alikuwa hahitaji pesa kwa ajili ya shukrani yule mtu alienda kufanya. Lakini yule aliyepona ukoma aliona ya kwamba ni jambo alikuwa hakulitarajia, kwa sababu alikuwa amekosa tumaini kule kando alipokuwa. Wameachwa wakae mahali kando, hata wakifa wafe huko huko, lakini walikuwa wasitangamane na watu wengine. Lakini kitendo cha Yesu kuweza kuwaponya wale wenye ukoma 10, mmoja aliguswa. Baada ya kupona alirudi akamwambia Yesu asante. Katika kanisa letu sasa kuna mengi majukumu yetu tunastahili kutekeleza, Lakini wengine hatutekelezi kwa sababu Mungu wetu sio dikteta. Tukisema ni wa demokrasia na sio wa demokrasia pia, kwa sababu mara nyingi haendi na wengi na demokrasia inaenda na wengi. Na sio dikteta kwa sababu hakulazimishi wewe kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Anakupatia nafasi ya kwamba uweze kuchagua mwenyewe ya kwamba ili utende, lakini mafundisho haya ni muhimu uweze kutufikia ili ya kwamba tuweze kuwa na uchaguzi wa kuweza kufanya. Kwa nini nasema hivyo? Mungu alipoona kuna jambo lilikuwa limesahaulika katika mkutano wa Waisraeli, aliona Mtume Musa aende akazungumze na Waisraeli, na akawa na ujumbe aliokuwa anawapelekea Waisraeli wa kuwakumbusha ya kwamba katika kila wakati wa mwaka kuna wakati maalum Mungu ameweka wa kukutana na watu wake, na wanapoenda kukutana pale, Mungu amewapatia checklist ya kuweza kutumia unapoenda pale katika ule mkutano, na anawaelekeza vizuri, anawaambia kwamba mtafanya hivi, mfanye hivi, mfanye hivi. Wapendwa, makambi yetu hayako mbali. Makambi yetu ni mwezi wa 8 tarehe 19 kuendelea mpaka tarehe 24 hivi tutakuwa tumemaliza. Lakini tunapoitwa kwa makambi haya, tunapaswa tuende tukiwa tumejipanga, na tunahitaji kujipanga kwa ajili ya kuweza kukutana na Mungu katika mikutano yetu ya mwaka. Tunapofika pale, yako mambo mengi ambayo Mungu atataka kuweza kutufanyia sisi kama vile kwa Waisraeli. Si mila ya kwamba iwe inakuwa hivyo, lakini ni jambo la kiroho kwa Mkristo uliyeko hapa ndani kuweza kulitekeleza. Inategemea na uhusiano wako wewe na nani? Na Mungu. Makambi yanapofika, wengine kwao si issue, anaweza kupenda aende ama asiende, au aende kufunga makambi kama tulivyosema, tunapopenda kusema. Lakini Mungu yuko na haja na kukutana na wewe ili aweze kuzungumza na wewe katika vibanda, katika makambi. Ili kuweza kuandaa Waisraeli kwa makambi, Musa alizungumza, alituma aseme maneno haya katika Kumbukumbu ya Torati 31, msomaji 11 hadi 13.
Kumbukumbu la Torati 31 verse 11 inasema,
Yes, to 13.
Israeli wote wafikapo ili kuonekana mbele za Bwana Mungu wako mahali pale atakapopachagua, uisome Torati ili mbele ya Israeli wote masikioni mwao.
Ndio.
12 Wakusanye watu wanaume na wake na watoto na mgeni wako aliyemo malangoni mwako, wapate kusikia na kujifunza na kumcha Bwana Mungu wenu na kuangalia kutenda maneno yote ya Torati hii. 13 Na watoto wao wasiojua wapate kusikia na kujifunza kumcha Bwana Mungu wenu siku zote mtakazokaa katika nchi mnayoivukia Yordani ili kuimiliki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna agizo ambalo unapewa sasa wewe. Ili kujipanga kwa ajili ya makambi, unahitajika kuwakusanya watoto wako. Mwenye ambaye yuko shule, uhakikishe tu ya kwamba katika tuition unazozilipia haukulipia ya wiki ya makambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to somebody? Kuna nani ananisikia huko nyuma? Mnanisikia vizuri? Katika tuition inayopanga ya mwezi wa 8 ni kwamba usipange tuition ya mtoto wako ya kuanzia tarehe 19. Kwa sababu hii sasa tunaanza kukusanya na tunapanga na tarehe za kuwakusanya watoto tuweze kuweka pamoja.
Kwa sababu Mungu ametuagiza ya kwamba sisi na watoto wetu, sisi na wageni watakaokuwa katika nyumba zetu, sisi tulio makazini ambao tunajua kwamba ikifika tarehe hiyo tutakuwa pale, ni vizuri hata ikiwezekana uendelee kujipanga kwa ajili ya kuwa mbalifu wakati huo. Mungu anataka kukutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatualika katika mkutano wa makambi. Yaani usiache mtu yoyote wa kwako, anza kumfundisha na kuzungumza na yeye ili ya kwamba ajipange kwa ajili ya makambi yanakuja. Wakusanye, uwafundishe ili wajiandae kwa ajili ya makambi hayo. Wajifundishe, usungumze nao watoto wako, wajifundishe kumcha Mungu. Watoto wengine wanaona tu makambi ikifika wanaenda tu. Chukua nafasi ya kuweza kuzungumza na watoto wako kuhusu makambi. Chukua nafasi ya kuzungumza na watoto wako na kuwafahamisha kuhusu mkutano wa makambi ulioko mbele. Upatie mkutano huu umuhimu, watoto waone, wapate kujifundisha katika maisha yao ya kwamba katika kila mwaka tunahitajika kuweza kukutana na Bwana Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba hata ukifa, hata ukilala leo, ili jukumu huo umeanza kulipeana kwa watoto wafahamu ya kwamba Bwana Mungu wako ni Mungu wao pia. Bwana Yesu asifiwe. Wanahitaji kuweza kukutana na yeye katika kila mwaka. Mkutano wa mwaka huu utakuwa ni mkutano mzuri na wa ajabu. Hautakuwa kama mikutano mingine, kwa sababu tumekuwa tukihudhuria makambi pasipo kufahamu umuhimu wa kuweza kwenda pale kwa makambi. Tumekuwa tukienda tu tukikaa tu pale pasipo kujiandaa. Ujumbe huu hauji wiki ya mwisho ya makambi, umekuja mapema. Makambi ni mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Una miezi ya kujiandaa kwa ajili ya makambi, uweze kukutana na Bwana Mungu wako. Mungu ana mpango na wewe kwa ajili ya makambi ya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu uweze kujiandaa. Zungumza na watu wako. Kama ulikuwa umepanga mwalimu, ukifunga shule unaenda nyumbani, hakikisha unaenda nyumbani, lakini katika wiki hii ya tarehe 19 Bwana anataka kuona na wewe mahali alipopachagua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la ajabu, kibaraza cha makambi kitakutana leo kuchagua mahali pa kukutana. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri watachagua peke yao? Bwana Mungu atakuwa wapi? Pale. Kuna sehemu aliyotuchagulia mwenyewe, sisi hatujui, lakini anataka tuweze kukutana pale, ya kwamba tuweze kujipanga kwa ajili ya makambi haya. Wafundishe watoto wako waweze kufahamu mambo haya. Wajifundishe kumcha Mungu. Watajifundisha wapi? Katika mahali Mungu amepachagua ye mwenyewe. Waweze kuwa pale ili tayari kuweza kujifundisha mambo haya. Mambo ya Nyakati 31:20 hadi 21.
Mambo ya Nyakati 2
Mambo ya Nyakati 2 ndio
31
20 na 21.
inasema neno la Mungu 20. Na hivyo ndivyo alivyofanya Hezekia katika Yuda yote, akatenda yaliyo mema na ya adili na uaminifu mbele za Bwana Mungu wake.
Ehe. Aha. Ndio. Na ndio.
Na katika kila kazi aliyoianza kwa utumishi wa nyumba ya Mungu na kwa Torati na kwa amri, ili kumtafuta Mungu wake, aliifanya kwa moyo wake wote, akafanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kama tutajiandaa vizuri kwa moyo wako wote, kama utajipanga vizuri, ukihakikisha kwamba umejipanga kwa ajili ya kuifanya hii kazi ya Mungu, kama Hezekia utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pengine unajua tunaposema utabarikiwa ina sound tu rahisi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwapatie the serious part of this. What is the opposite ya kubarikiwa? Kwa hivyo Usipojipanga vizuri kwa ajili ya mkutano wa Mungu ulioko mbele, usipojipanga vizuri kwa ajili ya kazi ya Mungu iliyoko mbele, ni kwamba unajipangia kuweza kupata nini? Laana. Lakini kama tumekujiwa mapema hivi na ujumbe huu, ya nini tungoje mpaka tuweze kupata laana? Na Mungu anataka kuweza kukutana nasi katika mkutano huu. Tujipange wapendwa, tuweze kukutana katika makambi ili tuweze kupata mibaraka ya Mungu pale, tuweze kusamehewa na kutakaswa katika mwaka pale, tuweze kushiriki pamoja na watoto wetu tukiwa katika makambi yale. Mungu anisaidie, anipatie afya niweze kuona makambi ya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awasaidie nyinyi nanyi pia, ili ya kwamba awajalie muweze kuona makambi ya mwaka huu. Makambi mazuri Mungu amepanga kukutana nasi. Makambi mazuri Mungu anataka kuongea pamoja nasi. Makambi mazuri Mungu anataka kututakasa. Makambi mazuri Mungu anataka kutubariki katika makambi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba nisikose. Je, wewe? Mungu anataka kukutana pamoja nasi. Je, wewe? 16, 11 hadi 15, Kumbukumbu ya Torati.
16, 15.
Ndio 11 hadi 15. Utasoma aya kwa aya. Fuateni aya kwa aya mpaka aya ya 17 ili uweze kuona Mungu anataka tuweze kupokea vipi, tuweze kujipanga namna gani kwa ajili ya hayo makambi. Soma aya ya 11 pamoja nami. Ukisoma 11 nisikize. Bwana Yesu asifiwe.
Neno la Mungu linasema, nawe utafurahi mbele ya Bwana
Aha. Nawe utafurahi mbele ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako, wewe na wana wako na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi aliye ndani ya malango yako na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe walio katikati yako, katika mahali atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake. 12
Ngoja. Ni nani aliyesazwa ambaye hahitajiki kuhudhuria makambi hayo? Yule ambaye hakutajwa aweke mkono juu. Ni nani ambaye hajahusishwa katika makambi ya mwaka huu? Je, tuache watoto wetu waende shule? Bwana Yesu asifiwe. Natarajia jibu kutoka kwenu. Je, tuache watoto wetu waende shule tuje makambi sisi? Anasema Bwana ya kwamba tutafurahia katika makambi ya mwaka huu, lakini anatuhitaji tusiache hata mtu mmoja nyuma. Tuende na watoto wetu, tuchukue wageni wetu tuende nao, tuchukue mfanyikazi wa ndani tuende naye, chukua hata mfanyikazi wa shamba tuende naye, aweze kuhudhuria katika makambi ya mwaka huu. Bwana anataka kila mtu aweze kufurahi katika makambi yake. Mungu anisaidie mimi niweze kupokea furaha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, usimwache mtu nyuma. 12.
inasema, nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa huko Misri, tena zishike amri hizi kwa kuzifanya. Fanya sikukuu ya vibanda siku 7, utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai, nawe utafurahi katika sikukuu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Saa hii watu wamelima, wameandaa mashamba yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanangoja mvua. Ni wangapi wamelima? Weka mkono juu. Mbona hamweki mkono juu? Hakuna wakulima hapa? Ehe, watu wamelima, wameandaa mashamba yao, wanangoja Bwana alete mvua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua ya kwamba itakapofika mwezi wa 8 mtakuwa mko na mazao tele, mtakuwa mmekusanya kweli kweli. Nani anayeleta mvua? Nyinyi mlipoandaa mna kiagano na yeye kwamba ataleta mvua. Anajua ya kwamba mmeshajiandaa na yeye hayo mazao na nafaka anahitaji kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo atawapatia mvua nyinyi, mtapata mazao.
Mungu anasema mtafurahia hata mavuno mtakayoyapata. Bwana Yesu asifiwe. Endelea msomaji, kila mtu ana Biblia yake anafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, soma tena kwa yule ambaye ana Biblia.
13.
Ndiyo.
Fanya sikukuu ya vibanda siku 7. Utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai, nawe utafurahi katika sikukuu yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe walio ndani ya malango yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu wote wanahitaji kushiriki katika furaha hii. Hawa watu wote wanahitaji kuweza kuwa katika mkutano huu. Hawa watu wote wanaitwa ili waweze kufika katika mkutano wa makambi. 14 na 15.
Ndiko 15.
16.
Ndio naingia 15.
Ndio 15.
Siku 7 fanyie sikukuu Bwana
Siku 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zisipungue siku 7. Tunahitaji katika kuweza kuwa kwa mkutano. Usikose, usitake kukosa hata siku moja. Kama vile unavyojiandaa kufika katika Sabato, siku hiyo usikose, uweze kuwa pale. Alafu
Mungu wako mahali atakapochagua Bwana.
mahali atakapochagua Mungu yajua tutakutana wapi, mahali atakapochagua yeye.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema Mungu atakubariki katika maongeo yako, atakubariki katika kazi zako utakazokuwa unazifanya mwenyewe kwa mikono yako, iwe ni ukulima, uwe ni mwajiriwa, Mungu atakubariki pale. Unaona, atakapokubariki utafanya nini wewe?
Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu na katika sikukuu ya majuma na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mkutano huu tunapojiandaa kwa ajili ya huu mkutano, Bwana anazungumza, anasema na usitokezee katika mkutano huu ukiwa na mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kama watu wangefahamu ya kwamba sisi zote na vitu tulivyo navyo ni mali ya Bwana, hatungekuwa na kitu ya kusema ni changu. Hapo ulipo huna, hapo ulipo ni umelima tu, unaenda na mahindi yako mifuko miwili, unatarajia kupata magunia kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi mahindi yamegomea usiku na mchana, hauangalii wewe, unakwekwe imekuwa waenda kulima. Umekusanya mavuno yako, umejaza magunia, umeweka pale. Umechukua mshahara wako wote, umesimama kwa ATM, umeweka yote nini pin. Umechukua mshahara wote umeweka katika mfuko. Manake wengi ni wakulima wa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umechukua umeshaweka yote kwa mfuko. Je, tumeambiwa ya kwamba katika sikukuu ya vibanda ya mwaka huu tusije kwa Mungu mikono mitupu. Mungu anatutarajia makambi haya tuweze kuja na kitu tumeshikilia mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Imagine yeye ndiye amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Uangalie ni mtihani mdogo na rahisi, yeye ndiye amekupatia. Wewe umeenda na mahindi yako paketi moja, yeye amekupatia gunia za kuhesabu. Wewe umelala, ukiamka Haujalipishwa hewa ya kuvuta ndani na nje, jua likiangaza hujalipishwa mwangaza wa mchana kama Kenya Power anavyokulipisha mwangaza wa usiku. Haya yote ukihesabu mema aliyokutendea Mungu, kisha unakuja kwa ibada mikono mitupu. Hata tu hii ya Sabato, basi hii ya mwaka mzima. Umekaa mwaka mzima na Mungu amekuita mweze kukaa pamoja na yeye. Nia yake ikiwa ni moja tu safi, na amezungumza hapa. Anasema utakapokuja katika mkutano ule, yeye atakubariki, atakusamehe, atakutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yote wewe mazuri hauyataki, lakini amekupatia tu sharti moja katika haya mengi ameyazungumza. Amekuagiza wewe utakapokuja kwa mkutano huu usije mikono mitupu. Na ujumbe huu umekuja in advance. Makambi ni mwezi wa 8, lakini huu mwezi wa 4 tunaambiwa tujiandae kwa ajili ya mwezi wa 8 na tusiende mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba sisi kama kanisa tuweze kujiandaa kwa ajili ya makambi ambayo yako mbele yetu, ili ya kwamba tuweze kuipokea mibaraka ya Mungu. Si ati kwamba tunaenda kubadilishana. Mungu ameshakupa tayari. Ana ahadi na wewe ya kukulinda katika hii miezi yote iliyobaki mpaka utakapofika mwezi wa 8. Na anaomba ya kwamba muweze kukutana na yeye mwezi wa 8, na amekupatia yale yote atakayokufanyia. Amekuomba ufanye jambo moja tu, utakapokuja usije mikono mitupu. Jamani, Wakorintho wa pili 9:7 na 8.
Wakorintho wa pili 9:7 na 8.
Ndio.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana lasemaje?
kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Kila mtu na atende vile alivyokusudia moyoni mwake. Yaani Mungu amezungumza haya mambo yote, sio ati kwamba anakulazimisha wewe, lakini anasema ya kwamba you still have that choice to make, ya kwamba uweze kuangalia ni kitu gani ambayo unaweza kutoa. Amekupatia uzima bure, amekupatia afya bure, amekupatia watoto bure, amekupatia familia bure, mke anakupenda bure, mume anakupenda bure. Neema hii yote ambayo Mungu ameweza kukujalia wewe, bado anakuambia vile utakavyopenda wewe bado kuje hivyo, lakini anakuambia mkutano wa raundi hii usije mikono mitupu. Kila mtu aangalie kulingana na ule uwezo wake. Hebu soma tena.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Aha. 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 Aha.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Ndio.
9. Kama ilivyoandikwa, ametapanya.
Tosha. Nilikuwa nataka tuweze kufikia nani? Kila mtu ajishawishi katika moyo wake. Tafakari neno hili ya kwamba tangu mwaka ulipoanza mpaka saa hii tunaelekea katika mkutano wa vibanda. Yako mambo mengi ambayo Mungu amekutendea. Ulikuwa mgonjwa, ukaenda hospitali, wewe ndio ulikuwa unajua jinsi ulivyokuwa unasikia. Wengine hata ulikuwa umeenda mpaka umeona ya kwamba anaisha. Wengine wamepoteza wapendwa wao. Lakini ingawaje umepoteza mpendwa wako, wewe bado hujafa, bado uko hai na unaangalia. Si mshukuru Mungu kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia kuna mambo mengi ambayo unaweza kumshukuru Mungu kwayo. Yako mambo mengi. Wengine walianza mwaka akiwa na mke wake.
Lakini katika mwaka tulipofika hapa wengine wameachana, lakini wewe unaona unaendelea bado uko, bado unamvumilia, bado yeye naye anakuvumilia, bado mnaendelea kuishi tu kwa neema, bado una afya ambayo imekufanya bado umefanya nini? Umesimama, unajivunia. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi Mungu amekutendea. Watu wengine hupanda chakula haimei, lakini wewe utapanda itamea. Na Mungu amesema ya kwamba katika sikukuu ya vibanda usije mikono mitupu. Panga wewe uangalie utakuja na nini katika kwa Mungu. Panga wewe. Wengine hata wanapanga kuoa, hawajui kama maisha yatawafikisha hapo kwa kuoa, lakini si ushukuru kwa sababu at least you have a relationship, si ndio? Ambapo unatarajia kwamba utaoa. Mungu bado anakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mmepanga kuolewa, unatarajia kwamba ikifika wakati fulani basi nitakuwa na mke mimi. Tulio ndani ya Yesu katika ndoa tuna raha. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanatamania kuingia katika raha hiyo, si ndio? Lakini sasa ndio una mchumba na at least unaendelea na mipango, unatarajia Mungu akuwezeshe, si ndio? Angalia utakuja na nini mkononi mwa Mungu uweze kushukuru. Hawezi kukosa kitu ya kumshukuru Mungu nayo. Uko na watoto wote watano, Mungu alikupatia 6, 7, wengine 8. Hata Mungu amekupatia mtoto mmoja, lakini wewe hauna hata shukrani. Yeah? Unafanya dhambi, unamuudhi kila siku, unafanya visivyo mapenzi yake. Kulingana na maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini kwa neema yake bado unaishi. Si mshukuru Bwana, ujipange uweze kuja kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati mmoja nilikuwa nikienda napenda kumpatia babu yangu shilingi 200. Nilipokuwa kijana. Na babu yangu alikuwa anachukua ile shilingi 200 tu. Hakuwa na mambo mengi. Sasa hii bado yuko babu yangu. Yuko na kama nafikiri 99 years. Wakati mwingine nilipomuuliza na miaka mingapi, tulikuwa tuko mazishini. Akaniuliza, unauliza miaka yangu ama tunauliza miaka ya huyu aliyelala? Mimi mwangalia nikamwambia babu, nimetaka tu kujua wewe una miaka mingapi. Akasema miaka tunaizungumzia ni ya huyu aliyelala. Mimi bado nipo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye bado yupo. Mimi nikanyamaza. Na sasa hivi tukizungumza ndio baadaye akaniambia, unajua sikutaka kujadili mambo ya miaka, wale watu wa pale walikuwa ni wengi. Na yeye ndio tulikuwa tunauliza mambo ya miaka ni kama mingapi, na tangu nimuulize ashapiga miaka 3, kwa hivyo tunaendelea. Si anaelekea kama 100 na wakati alikuwa yuko 99. So ameshapita kama 100 na hivi. Akaniambia yeye alizaliwa 1919. Hebu wewe piga hesabu zako uone sahihi ielekea wapi. So kwa sababu gani nilikuwa nazungumza kuhusu huyu babu yangu? Nilikuwa nikimpatia shilingi 100 anachukua na hana shida. Lakini akaja akaniambia, unajua hapa ulipo wewe katika umri huu saa hii unastahili kunipa 1000 kwenda juu. Kwa sababu yeye upande ule wa kupokea unajua si mzigo, si ndio? Maana mimi sasa ni wa 1000 kwenda juu. Kwa hivyo hauwezi kuwa unanipa 200 200 kila wakati. Uipandisha kidogo, alafu hapo hapo ile kaakaa hapo, kaakaa hapo. Unaona? So nikawa nawauliza hivi, there is a time nilisimama hapa nikawa nazungumza kuhusu mambo ya makambi hivi hivi. Nikaambia hii kumshukuru Mungu jamani ni rahisi. Ukichukua mtoto wako mmoja umsimamishe hapa, umshukuru Mungu kwa shilingi shilingi kila siku tu, shilingi shilingi kila siku. Kama ni watoto wako watano umeshukuru kwa shilingi shilingi, mpaka ikifika mwaka itakuwa ni kama shilingi 365 hivi, si ndio? Uende umshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mtoto na hiyo shilingi shilingi. Lakini naona tangu tulipozungumza hii maneno ni zamani. Hata saa hii tutatoa shilingi shilingi kweli?
Uende mshukuru Bwana Mungu wako hata na shilingi 10 10 kila wakati. Kale katoto kanaporukaruka kanapocheza, at least umshukuru Mungu hata kama ni kwa siku, mtaona zimekuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inamaanisha tumshukuru Mungu vile tunavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Babu yangu aliangalia akaona hii 200 inakuwa kidogo sana, haitoshi. Akikaa mara moja akikunywa supu imeisha. Lakini akawa anasema kwamba tumshukuru Mungu. Yaani inamaanisha tunapoenda kumshukuru Mungu tuende vizuri, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tuende vizuri. Tunaenda kwa Mungu muumba wetu. Ukiona umshukuru Mungu na shilingi 5 5 kwa ajili ya mtoto wako, haya kama una watoto watano, kila mmoja shilingi 5 5 kila siku, mshukuru Mungu amekupatia watoto hao. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mke uliyeko naye. Hata usimwambie. Bwana Yesu asifiwe. Hata usimwambie. Ndoa zingine huvunjika. Mpaka akaniambia mmoja, aliniambia kwamba mimi nikiendelea kukaa na huyu mke nimalize miaka 5, kama sitakufa nitashukuru Mungu. Nikamwambia, kwani umepitishwa na wapi wewe? Nikamuuliza baada ya mwaka, je, umemshukuru Mungu? Bado mko naye? Tunamshukuru vipi huyu Mungu wapendwa kwa mambo makuu aliyotufanyia? Wengine mliweka nadhiri, mmenyamaza hapa, hamjawahi ondoa nadhiri hiyo. Mtoto alikuwa mgonjwa kwa sababu ya hofu na uoga, ukasema jamani, Mungu akinisaidia mwanangu akipona nitamshukuru sana mimi huyu Mungu. Ni Mungu nitamtolea sadaka huyu mtoto. Huyu mtoto nitamfanyia hivi. Umefanya nini? Kama uliweka nadhiri, ikifika mwezi wa 8, tafadhali ondoa nadhiri hiyo. Wako wengi ambao wanaweka ahadi na hawazitimizi. Ninawaomba wapendwa, imefika wakati Mungu amesema mahali atakapopachagua tutakutana hapo, atazungumza pamoja nasi. Kama kuna nadhiri ambayo tulikuwa tumeweka tuweze kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Imekaribia mkutano wa mwaka tunapoenda kukutana na Bwana Mungu wetu, tusije mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nafikiria, je, mimi nitafanya nini sasa? Mimi nitafanya nini? Nitamtolea Mungu nini? Kwa sababu ule nguvu na uwezo wake mimi ninafanya nini? Ninaona nitamtolea nini? Wewe unafikiria utamtolea nini Mungu? Fikiria tu. Yako mambo mengi ambayo umeyaomba na hujapata majibu mpaka sasa hivi. Ungechukua nafasi mwambie Mungu, utakaponitendea hili, nitakapofika katika makambi haya nitakufanyia hivi, mimi nami naomba hili langu nami weza kunisaidia. Mungu atakusaidia. Kama kuna mtu ambaye unamuona hali yake ni ngumu kabisa, wewe unaona kabisa hii haiwezekani, mwambie mwanangu, utukutu ili ukome, Mungu nitakutolea sadaka. Nitakutolea sadaka utukutu huu uweze kukoma. Wewe mtolee alafu uache uone. Utashangaa alikuwa akivunja vikombe, avunji tena, hata nakuletea ripoti ya mwingine alivunja vikombe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hamtaki kufanya mkataba na Mungu kwa sababu nyinyi si waaminifu. Hamtaki kufanya mkataba na yeye kwa sababu unajua hutatimiza. Umefanya mikataba mingi na Mungu na hujawahi kutimiza hata mmoja. Si utimize huu mmoja, Mungu akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie, najua nimezungumza mambo mengi kinyume na mapenzi yako, nimeweka ahadi nyingi zingine nimeshindwa kutimiza. Naomba Mungu unisamehe. Kuja na sadaka ya msamaha mbele zako. Mwambie Mungu, naomba unisamehe, nianze mwanzo mpya. Ugeuze maisha yako ya Ukristo wako, ujue ukitembea unatembea na Yesu katika mwaka huu. Wapendwa, nimewaambia makambi ni mwezi wa 8 tarehe 19 hadi tarehe 24 hivi, 25. Wale ambao mko hapa na tutaweza kuhudhuria makambi pamoja, wale ambao tuko hapa na tunaona ya kwamba ni kweli kweli kabisa ya kwamba Mungu amekuwa upande wetu, ametulinda.
Ametupatia nafasi hata tumekaa tunasikiza neno lake. Wengine wamelala katika vipande vitanda wanaumwa, wengine wako nyumbani, wengine wamekosa tumaini kabisa, hawaoni ya kwamba vitakuwaje. Lakini wewe umejaliwa, unasimama, unaweza kutembea. Kama umefikiria na umeona ya kwamba kweli kuna haja ya kwamba niweze kufanya jambo. Sitaki kuzungumza kuhusu goli ya makambi tuliyopewa. Nataka kuzungumza na mtu ambaye hajawahi kuona umuhimu wa kuweza kutoa shukrani mbele za Mungu, lakini leo ameona ya kwamba inafaa niweze kumwendea Mungu, inafaa niweze kutoa shukrani mbele za Mungu kwa ajili ya ulinzi wake, inafaa niweze kutoa shukrani kwa ajili ya watoto wangu, inafaa niweze kutoa shukrani kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya mamangu. Alipona, alikuwa mgonjwa tukahangaika. Inanipasa niweze kufanya jambo, niweze kutoa shukrani kwa ajili ya huyu Mungu. Inafaa uweze kutoa shukrani kwa ajili ya mtoto uliyemshikilia mkononi. Inafaa ufanye jambo kwa ajili ya kumshukuru Mungu mwaka huu. Kama unaona kuna haja, fikiria tu jambo moja alilokutendea Mungu. Fikiria jambo unalotaka Mungu akutendee. Uweze kuwa na mazungumzo na yeye. Usimame. Kama hujaona haja, usiangalie mtu mwingine. Endelea kutafakari, bado muda upo. Lakini kama wewe umeona kweli ipo haja ya mimi kumshukuru Mungu kwa mwaka huu, ujiandae kwa ajili ya sadaka ya makambi. Unaona kweli ipo haja ya kufanya hivyo. Uhusiano wangu na Mungu haujakuwa mzuri, lakini naomba kuweza kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Si ati kwamba unamhonga, lakini ni kwa sababu umeona uhusiano sio mzuri na ungependa uhusiano uendelee kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ungetaka uhusiano pamoja naye. Amekuita katika makambi, akubariki, akutakaze, akutie nguvu uweze kuendelea katika maisha ya Ukristo wako. Umeona ipo haja, simama. Na singependa msimame yote mara moja tu pa. Tafakari, wewe ukiona ipo haja, simama. Ukiona ipo haja, simama. Ukiona ipo haja, simama. Waimbaji wanaposimama na kuimba wimbo, kama hujaona haja wewe usisimame, kwa sababu utakuwa unasema urongo masaa haya ya mchana. Kama ipo haja, umeona kwamba kweli nastahili kusimama ili ya kwamba Mungu aweze kunisaidia nifanye jambo. Waza tu, kaa, fikiria, ukiona ipo haja wewe simama. Uone ya kwamba nastahili kumwendea Mungu sio na mikono mitupu, lakini nitaenda nikiwa nimeshikilia kitu mkononi kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya nyanja zote zile ambazo unaweza kufikiria. Wewe tu simama. Lakini kama hujaona umuhimu, una nafasi ya kuuliza maswali saa 8 tutakapokuwa tunazungumza zaidi kuhusu sadaka ya makambi, sadaka ya shukrani, sadaka ya msamaha. Kama unaona kweli ipo haja ya kwamba niweze kusimama, ninapanga kuweza kumtolea Mungu kitu mwaka huu, ninapanga sadaka ya shukrani mwaka huu, niliweka nadhiri vitu mingi mimi sijafanya, watoto wangu wanasoma, ningeomba wapite, Mungu uweze kuwasaidia. Simama. Wimbo 99. Nikiomba wale viongozi wangu wa nyimbo waje. Huu wimbo unapoendelea, ukiona umuhimu, ukiona pengine umesimama kwa sababu mtu amesimama, wewe unaweza rudi ukae tu, uendelee kufikiria hili jambo. Sema pengine sijaelewa haya makambi vizuri, mnazungumza kuhusu nini, mimi ni mgeni katika imani hii, ningependa kuuliza zaidi. Uweze kuuliza alafu uweze kutekeleza lile ambalo unataka. Wewe simama. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu watoto wao wengine hawajaona ule umuhimu, lakini bado wamekaa. Mambo haya ni magumu, hawayaelewi, lakini wanaona ya kwamba ngoja mimi nibaki nimekaa. Hata wewe kama ulikuwa hujaona, yani ukae tu, lakini kama umeona ule umuhimu kwamba nitafanyia Mungu kitu, umesimama kwa miguu yako, Mungu akuwezeshe. Tunapoimba wimbo huu, endelea kutafakari ujumbe wa mchana wa leo, ili ya kwamba Mungu aweze kutusaidia katika yote tunayoyafanya mchana wa leo.
Twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, mimi na wewe. Kwa pamoja.
Tuombe. Tunapoomba mambo haya, lile lililokufanya ukasimama uliandike mahali, uchukue karatasi hiyo iweke ndani ya Biblia yako, ili usisahau. Kila utakapokuwa na Biblia utaiona. Uandike ile ambayo umeona Mungu ameweza kukutendea na uiweke ndani ya Biblia yako. Unapojipanga kwa ajili ya sadaka hizi, unapoendelea kuombea na jambo hilo pia, kama ni jambo ulikuwa nalo uhitaji, ungependa Mungu akutendee, andika uliweke hapo katika Biblia, ama uweke mahali unapojua wewe. Kila unapojipanga kwa ajili ya sadaka ya makambi haya, katika lile ombi lako liweke katika maombi kila wakati, na Mungu atakapokutendea usione vibaya, toa ushuhuda, useme ya kwamba Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua ya kwamba Mungu amekuwa akiwatendea watu wake, wewe naye atakutendea. Ni vizuri uweze kuchukua hatua hiyo ya kwamba uandike na uweke hapo, halafu uangalie atakapokufanyia Mungu. Mungu atakufanyia jambo moja kubwa, Mungu atakutendea na Mungu atakuwezesha. Sijui kwa nini ulisimama. Tumezungumza mambo mengi. Ulisimama pengine una ugonjwa, unaumwa, ungependa ya kwamba Mungu aweze kukutendea. Umekuwa ukizuia pesa ya Mungu kwa ajili ya matibabu. Umekuwa hautoi sadaka ya shukrani kwa sababu hiyo. Umehold pesa ya Mungu ya zaka na sadaka, hauitoi kwa sababu una matatizo mengi na mambo yamekuwa mengi. Hivyo uhusiano wako wewe na Mungu unapungua, unapungua, hata mwingine umekufa. Umulilie Bwana Mungu wako, atakusikia na ataweza kutendea kulingana na mapenzi yake. Tunaomba. Tunakushukuru Mungu mwema kwa ajili ya nafasi ya pekee umetupatia kusimama kwako. Kila mmoja aliyesimama na mahitaji tofauti tofauti, wengine uliwatendea, wamesimama ishara ya shukrani ya kwamba Mungu wewe ni Mungu, umeweza kuwatendea. Wengine bado wanasubiri kuweza kuona ukuu wako na wamesimama wakiweka nadhiri ya kwamba Mungu utakapowatendea mambo haya hawatakosa kukushukuru. Wengine hawajawahi kuona umuhimu wa kutoa shukrani za mwaka mbele ya macho yako. Leo wamesikia ujumbe huu na wamesikia una mpango mzuri kuwahusu. Umewaita Mungu ili uwabariki, umewaita uwaponye katika mkutano wa makambi, umewaita ili watakaze, umewaita ili uwarejezee uhusiano uliovunjika, umewaita ili uweze kuwachagulia mwenzi wa maisha. Mungu, leo kila mtu akiwa amesimama akiwa na mahitaji tofauti tofauti na hata yale ambayo sikuweza kuyataja, Mungu kaweze kuwa pamoja naye, kaweze kumjalizia alipopungukiwa na kaweze kumpatia moyo wa shukrani. Uhusiano kati ya wewe na yule aliyesimama akiwa na nia ya kuweza kurudiana nawe, hebu Mungu kaweze kumpa. Zaidi ya yote, tusaidie katika maisha haya tuweze kutembea pamoja nawe, tutende yote kulingana na jinsi unavyotaka. Mungu, wako watoto wetu ambao hawako hapa, watoto wa Ambassadors na Pathfinder ambao wametoka kwenda kwa mkutano. Inawezekana ujumbe huu hawakuweza kuusikia, lakini wote waliosikia watafikisha ujumbe huu kwao. Wazazi wanapokuwa na msukumo na fikra za kuweza kukushukuru kwa ajili ya watoto wale, Baba, kaweze kuwatimizia kulingana na mahitaji yao na jinsi unavyopenda pia. Kaweze kuwa pamoja na vijana wale. Miongoni mwetu wako wengine wanatamani kuweza kuona waenzi wa maisha, wanatamani maisha haya ya ndoa. Wengine wako katika ndoa na wamechoka, wanataka kutoka. Ndoa ni ahadi yako na wito uliowaitia. Hebu Mungu kaweze kuwa pamoja na wao kwa njia ya kipekee. Warejezee uzima, warejezee uwezo na nguvu ya kuweza kustahimili yote, ili ndoa hii iweze kusimama na maisha iweze kuendelea. Kaweze kuwa pamoja na kanisa lako, kaweze kuwa pamoja na uongozi wa kanisa hili. Utuelekeze tufanye yote kulingana na jinsi unavyopenda.
Uturekebishe mahali tumeenda kimakosa, ili ya kwamba tukurejee wewe na tufanye yote kulingana na mapenzi yako. Nenda ukazungumze pamoja nasi, kakutane na kila mmoja katika meza yake ya mahitaji. Mungu umtimizie kulingana na mapenzi yako. Tunapokuwa hapa kwa ibada ya mchana, tunakuomba Mungu endelee kuwa pamoja nasi, na wote ambao wataweza kurejea na tuendelee na mafundisho haya, Mungu kaweze kuwa pamoja naye. Hebu kaweze kutembea pamoja nasi katika kila hatua ya maisha tunayopiga, ili ikuwe na hatua ya kuelekea kwako. Watoto wetu ambao wengine hawako hapa pia tunawazidi kuwakaribisha kwako. Wengine wamekosa kuja kanisani, hatujui kwa nini. Hebu Mungu kaweze kuwatembelea popote pale walipo, wapatie kiu na njaa ya neno lako, na waweze kutafuta njia ya zamani, kwa sababu wengi tulikuwa pamoja na wao hapa. Hebu kaweze kukutana na kila mahitaji ya kila mmoja, na zaidi ya yote uweze kututimizia. Tutakapokusanyika katika makambi, sote tuliosimama hapa pamoja na wengine, Mungu tuweze kuwa na ushuhuda kwa ajili ya kazi yako uliyoitenda na kwa ajili ya kuonekana kwako katika maisha yetu. Goli iliyowekwa Bwana, tunaomba utuwezeshe hata tuweze kuipita, kwa kuwa wote tuliosimama Mungu umetutendea kulingana na vile ulivyoona ya kwamba ni sawa. Hebu ukaweze kutupatia moyo wa kutoa, tutoe na tuweze kuiendeleza kazi yako. Tembea pamoja nasi katika Ukristo wetu, uimarishe uhusiano wetu pamoja nawe, utusaidie na utupe hekima tuongoze watoto uliotupatia kwa njia inayopasa. Tunapofika tamati ya ibada ya mchana huu, Baba, tunaomba ulinzi wako ukaweze kuwa pamoja nasi tunapotoka, tukiwa manyumbani mpaka tutakapokutana tena Sabato ijayo. Ee Mungu, ukaweze kuwa pamoja nasi kwa njia ya kipekee. Tupe kutafakari yote tuliyojifundisha hapa, ikaweze kuwa ni wimbo na maombi yetu katika maisha haya hadi tutakapofika katika makambi. Uwe nasi, ni kwa Yesu tunaomba na kuamini.